Kwa ujumla mpaka sasa hivi tunatembelea maonesho haya ya 33 ya Nane Nane, na kwa upande wa huu mifugo na uvuvi tumeanzia kwenye taasisi mbili za utafiti ambao kuna kazi kubwa sana inafanywa. Lakini upande hasa wa mifugo tumepita kwenye taasisi yetu pale ya utafiti, lakini tumekuja kuangalia baadhi ya mifugo vile vile kwenye upande wa ng'ombe, upande wa kuku na malisho yao. Na kwenye malisho kuna mafanikio makubwa ambayo yanaonekana. Tumekuja na mbegu mpya, mfano huu wa majani haya ya Juncao ambayo asili yake ni China na ambayo tumeambiwa hapa uzalishaji wake unaweza ukazalisha mpaka tani 60 za majani ya malisho haya aina hii katika ekari moja tu, na hii yanatosheleza kulisha wanyama mpaka 30. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na inaweza ikaja ikawa ni suluhu kubwa ya tatizo tulilonalo. Lilikuwa tuna tatizo la baina ya wafugaji na wakulima, kwa sababu wafugaji hawakuwa na ardhi ya kutosha kutafuta malisho. Kwa hiyo huu ni sasa hivi ndio inaleta suluhu kwa ajili ya tatizo hili. Kuna mafanikio makubwa, lakini sio tu uzalishaji wa majani yenyewe na namna ya kuhifadhi yale malisho yenyewe. Pale umetuonesha mtambo mdogo ambao anatumia kwa ajili ya kutengeneza hay, majani yale ambayo yamekausha, malisho ambayo yamekaushwa, lakini na silage yale ambayo yamevumbikwa na ambayo hutumika yanaweza kuhifadhiwa mpaka miaka 3 yakatumika. Kwa hiyo nimeridhika na kile ambacho tumekiona hapa.
Katika ziara yake Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwanza ameweza kuipongeza taasisi kwa kuzalisha teknolojia bora ambazo zina lengo za kumkwamua mfugaji, lakini pia kuleta tija katika ufugaji. Kama taasisi tuna mikakati yetu ya kuongeza uzalishaji wa teknolojia ambazo tunazizalisha kwa sasa, na katika kufanikisha hilo, kwanza kwa upande wa malisho tumeongeza kiasi cha ardhi ambacho tunakilima, lakini kwa upande wa mifugo tumeongeza kiasi cha uzalishaji wa mifugo bora ambayo mwisho wa siku tutaisambaza kwa wafugaji. Lakini katika upande wa malisho pia kama taasisi tuna mradi ambao tunawawezesha wadau ambao tumewachagua, tumeona wana sifa, waweze pia kusaidia katika uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya kusambaza kwa wadau wengine ambao wanahitaji mbegu hizo kwa ajili ya uzalishaji kwa wingi na kulisha mifugo yao. Katika hili kama taasisi tutabakia kama wazalishaji wa mbegu mama ili kudhibiti ubora, lakini hao wadau wengine ambao tunawaandaa kuwasimamia, lakini pia tutakuwa tukiwatembelea mara kwa mara kuhakiki ubora, basi wao watazalisha mbegu kwa ajili ya kusambaza kwa wadau kwa wingi zaidi. Kama taasisi pekee yetu hatuwezi kulifikia soko lote, kwa hiyo njia bora ni kuwatumia wadau ambao tumewaamini, lakini pia tutakuwa tukiwafuatilia kuhakikisha kuwa wanazalisha mbegu zenye viwango vinavyohitajika.